Shaaban tarehe 6 mwezi wa 3 2023, ambao ni sawa na Shaaban 13, tukiwa tunaukata mwezi wa Shaabani kuingia katikati, na tupo katika msikiti huu wa Makonde Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi. Jina la msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa. Leo ndugu zangu, katika moja ya mambo ambayo nataka tuyasome, tufundishane Waislamu, tunatakiwa haya tuyafahamu, ni muhimu sana, ni mambo muhimu sana tunayotakiwa kuyafahamu kupitia mwezi huu wa Ramadhani. Jana kuna baadhi ya message nimezipata kutoka kwa wanadarasa, ima itakuwa ni kwa akina mama ambao wanasikiliza darsa kupitia majumbani, sauti inawafikia, wamenikumbusha turejee katika darasa ambalo tulilolipitia siku 4 zilizopita, adabu saum wa makruhatihi, yani baadhi ya sunna za funga za saum, yani samahani, baadhi ya sunna za saum, yani Muislamu anapokuwa amefunga kuna baadhi ya mambo ambayo ni sunna ayafanye, yamesisitizwa sana. Muislamu anapokuwa amefunga kuna baadhi ya mambo ambayo imesisitizwa ayafanye, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ametusisitiza hayo kuyafanya. Sasa haya mambo wakawa wameniambia, Shekhe, tunakuomba kama itawezekana, itakuwa ni vizuri mwanzoni mwa darasa au mwishoni uweze kuyapitia tena tuweze kupata faida. Ni ishara kwamba darasa litakuwa linafika mbali, na ukiacha ndugu zetu wa Africa TV na Mahasin TV ambao wanarekodi hizi darasa zinafika mbali sana sana duniani. Kwa hiyo tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kuendelea kutangaza Uislamu kupitia vyombo hivi vya habari. Katika mambo ambayo tumefundishwa ni adabu saum, yani sunna za funga. Muislamu anapofunga ni sunna afanye yafuatayo. La kwanza, ta'jilul fitri, ni sunna kufutari mapema baada ya jua kuzama. Sio kuzama tu, baada ya kuingia muda wa kufutari. Ni sunna uftari mapema, hata kwa kula chochote ambacho ni cha halali, si sigara, sio mirungi, sio pariki, si ugoro, na wala si kinywaji chochote ambacho ni haramu. Ni sunna kufutari mapema. Wanasema wayakunu dhalika, na itakuwa muda wa kufutari ithra tahaqquqi ghurubi shams, ni baada ya kuzama jua pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahaba huyu anaitwa Sahlu ibn Sa'di radhiyallahu anhu, anasema anna rasulallahi qal, hakika mtume wa Allah amesema, la yazalu nnasu bikhairin, wafungaji wa Islamu wataendelea kupata thawabu, ma ajjalu lfitra, pale watakapokuwa wameftari mapema. Kwa hiyo utakapofutari mapema, utakapokuwa umeftari mapema, ina maana unapata thawabu ambazo ni haraka sana. Jambo lingine tunalotakiwa kuliangalia, jambo lingine ambalo tunalotakiwa kuliangalia sisi ni jambo la nini? Ni jambo la ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametusisitiza sisi kulifanya. Jambo la pili katika hili jambo la kwanza, tunatakiwa tuftari nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba Anna nabiyya kana yuftiru qabla an yusalli ala rutabati, Mtume alikuwa anafutari kwanza kabla ya kusali maghrib, anakula tende, yani anakula zile tende ambazo ni kama za rangi ya njano njano. Nadhani hata hapa Kariakoo huwa tunaziona zinatembezwa tembezwa. Hizi za hapa zina kama ukakasi ukakasi, na kuna zile ambazo hata Dodoma zinakuwa zinapatikana kule Dodoma, zile zina ukakasi, lakini zote ni rutab. Lakini zile ambazo ni za Madina au Makka, zile zinakuwa ni tamu sana, yani ni tamu, na kama unakula zile, kama unakula zaidi ya tano, ni kama vile umekula chakula. Yani ni tende nzuri tamu, na zinakuwa na faida kubwa sana mwilini. Yani kwa mfano kama ni wakati wa jua kali, zinaondoa kiu, yani zinaondoa kiu na zinasaidia sana. Kwa hiyo zile tende ni muhimu. Hapa tunazipata, huwa wanazitembeza hawa vijana ambao wamejiajiri kutafuta riziki zao za halali. Kwa hiyo kama utazipata zile, tatizo ni kwamba zile wengi hatujazizoea, zina mkakasi, lakini ni kwamba zile zenyewe Mtume akasema fa in lam yakun fa ala tamaratin, kama hukupata hizi rutab, kula tende, kula tende. Fa in lam yakun, kama tende hukuzipata, wanasema hasa hasawati min ma, Mtume alikuwa anapata fumba la maji. Fa innahu tahur, hakika maji ni safi na salama. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi fi sunanihima rahimahumullah. Tunapata fundisho kwamba tende ni muhimu sana. Kwa hiyo tuanze kula tende. Hatukupata tende, basi tule chochote, kwa mfano chungwa, ndizi, papai, tikiti, nanasi, embe, chochote kitachopatikana, lakini sio kingine zaidi ya hicho. Imeshindikana, maji, juisi, maziwa. Hii itatusaidia sana. Kwa hiyo tofate namna hiyo. Ningewabembeleza wale wavuta sigara waache kuvuta sigara, sababu karibuni masaa 12 alikuwa amefunga, ana madini nyingi sana amepoteza mwilini. Kabla mwili haujakaa sawa sawa, anaingiza sumu, anajiua mwenyewe, anajimaliza mwenyewe. Anaweza akapata gharama ya afya kujitibia, na anaweza akawasababishia ndugu zake, jamaa, marafiki kuanza kupitisha michango mpaka kwa watu kuomba ili apate kutibiwa. Sumu ni sumu, sigara ni sumu, mirungi ni sumu. Sigara ni sumu, mirungi ni sumu. Ugoro unaharibu figo. Kwa hiyo vijana waache kula mirungi, na wengine ni watu wazima wanakula mirungi. Mirungi ni haramu, acheni kula. Shisha imeingia Dar es Salaam hivi sasa, sijui huko kama mikoani, shisha imeingia. Shisha ni ulevi, hata kama neno lenyewe la Kiarabu ni ulevi. Acheni kula shisha vijana, hasa vijana wa Kiislamu. Na mwezi wa Ramadhani unawakuta wanakesha mpaka saa 8 usiku, wanakuwa katika majlis, wenyewe wanaita ni majlis, vijiwe, wanakula mirungi, wanatia story, wanazungumza hivi na hivi hivi na hivi. Wakitoka hapo kisingizio wanasema wanakula kula daku. Ile sio daku, ile sio daku. Haya, sunna ya pili katika sunna za mtu aliyefunga, sunna ya pili ni ipi? As-sahur, ni sunna kula daku, ni sunna kula daku. Daku ni nini? Wanasema wasahur, neno sahur hili sahur, neno likiwa na fatha, bifathi sin, ma ni chakula ambacho yukalu fi sahari, kinacholiwa usiku wa manane. Chakula kinacholiwa usiku wa manane kuanzia saa 6 usiku, saa 7 usiku mpaka kwenda mwisho kabla ya adhana ya pili, kile chakula kinaitwa daku, ambacho ni chakula halali, kinywaji halali, sio sigara. Sigara sio daku, mirungi sio daku, pariki sio daku, ugoro sio daku, shisha sio daku. Acheni hivi vitu, ni haramu. Kwa hiyo kula chakula ambacho Kina faida mwilini na unapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo chakula kinacholiwa usiku kile kinaitwa sahur. Wakasema wa bidhammi sin, kama sin itakuwa na dhama, ukisema as-suhur itakuwa al-aklu ni kula. Kwa hiyo kile kitendo cha kula kinaitwa as-suhur, lakini chakula chenyewe kilichoandaliwa usiku wa manane kinaitwa as-sahur. Na hapa nataka niwape ushauri vijana katika jiji la Dar es Salaam, hasa Kariakoo, wanakuwa wanatembea na ngoma zile dufu, huwa wanachukua katika madrasa. Nadhani walimu wa madrasa huenda wanaweza wakalikemea hili ama wawanyime zile dufu. Inatia picha ambayo si nzuri, kuonyesha kwamba wale ni walimu wa madrasa, wanakuwa wamevaa kanzu na kofia. Hiyo siwezi kuwazuia kwa sababu mtu ni khiari yake, lakini tuelezane, daku sio ngoma. Tumeelewana vizuri? Daku sio ngoma, daku sio yale maneno. Ule ni utamaduni wetu tu sisi wa Afrika, inawezekana na jamii nyingine, maanake kila watu na utamaduni wao. Kama ni utamaduni unaoendana na Uislamu hakuna tatizo, lakini kama ni utamaduni ambao hauna maelekezo yoyote katika dini, tuuache, hata kama tunaupenda na hata kama tunawaridhisha wale tunaowapenda, tuache. Tuache ngoma za daku. Na wakati mwingine wanacheza, na wakati mwingine wanakuwa wameweka vitu hapa, anakuwa kuna mmoja anajifanya kama kibabu kibabu, anakuwa na kikoti cha kubanabana, anaweka, anakuwa kama vile ana kitambi. Akifika pale wanapigiwa ngoma. Huwa tunaona mitaa ya Kariakoo wakati tunaswali sala tarawih, ama umetoka basi wanatembea kile, kuna nyumba wenyewe wanazijua, na kuna wengine kuna vijiwe, sawa, inapigwa ile, anacheza anacheza anacheza, alafu ni uchezaji, mtoto wa kiume anakata kiuno. Sasa tunatoa picha kwa wasio kwa Uislamu kwamba ngoma ya daku ni kukata kiuno. Hivi ni sahihi mtoto wa kiume mwenye sifa ya kiume kukata kiuno mbele ya wanaume wenzake? Ni sahihi? Mwanamume ni sahihi? Mwanamume mtoto wa kiume anakata kiuno mbele ya wanaume wenzie, ni sahihi? Huyu sio mwanaume, ili papai, ili itakuwa papai tu, tena dojo litakuwa linadojoliwa hivi. Kwa hiyo sio sahihi, ni mambo ambayo tunauchafua Uislamu. Mmenielewa ndugu zangu? Tuyaache, tuyaache, ni haram, ni haram, ni haram. Kwa hiyo tule daku. Na Mtume hiyo ni hadithi katika Bukhari na Mtume, hadithi Bukhari na Muslim, Mtume anasema tasaharu, Waislamu kuleni daku, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahur, hakika katika kula daku baraka. Mtume hakusema fa inna fi suhur, amesema fa inna fi sahur, hakika chakula kinacholiwa usiku wa manane ni baraka. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni baraka, maana yake unapata thawabu. Kwa hiyo ukiamka usiku ukila ndizi ni daku, ukila tende ni daku, ukanywa kahawa ni daku, ukala kashata ni daku, ukala ugali ni daku, ukala mihogo ni daku, ukatafuna kitu kinachotafunika ni halali ni daku, ukanywa maji ukalala ni daku, umekunywa juisi ukakaa kidogo ukalala ni daku, ama ukakaa ukatawadha ukaendelea kufanya ibada mpaka wakati wa alfajiri, hiyo ni daku. Lakini chakula cha haramu sio daku. Bado na kariri, vyakula vya haramu sio daku, sio daku. Kwa hiyo daku ni chakula ambacho ni halali, ni mwezi wa Ramadhani ni daku, kinaliwa usiku wa manane, lakini ni miezi ya kawaida kikiliwa mchana usiku ni halali kuliwa na kimehalalishwa na Uislamu, hicho ni halali. Lakini ambacho kimeharamishwa, hapana, hakikubaliki, ni ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani. Kwa hiyo sunna ya pili katika sunna za watu wenye kufunga ni kula daku, na Mtume akasema sababu kula daku kunaongeza afya ya mwili, ndio maana Mtume akasema tasaharu, hadithi katika Mustadrakul Hakim, tasaharu, kuleni daku enyi Waislamu, tasaharu, kuleni daku, fa inna Anasema wastainu bi ta'ami sahar, Mtume akasema jiongezeeni nguvu kwa kula chakula cha usiku wa manane, ala siyami nahar, kwa ajili ya kupata nguvu mchana. Kwa hiyo tule chakula cha daku. Sasa kama utakuwa umepiga pilau, umepiga urojo, piga ugali, ama umepiga kitu gani, yote hiyo ni daku. Kila mtu anakula daku chakula kulingana na Mwenyezi Mungu uwezo aliyompa. Umepiga vitumbua, piga maandazi, piga chapati, slesi, matobosha au mahamri, sawa. Umepiga maharage, kunde, njugumawe, sijui vitu gani, sawa. Yote hiyo ni daku, lakini sio chakula cha haramu. Sunna ya tatu katika hii ya pili, Mtume akasema tasaharu, Waislamu kuleni daku, walau bijur'ati ma'in, angalau kwa kupata fumba la maji. Kwa ina maana hata ukinywa glasi moja ya maji, maana yake ni nini? Tayari umekula daku. Sunna ya tatu katika sunna za mtu aliyefunga, taakhiru sahuri, ni sunna kuchelewesha kula daku, ni sunna kuchelewesha kula daku. Wadhalika bihaithu yantahi min at-ta'ami wash-sharab qubayla tulu'i al-fajr biqalilin, ni pale mtu atakapokuwa amemaliza kula au kunywa kabla ya kuchomoza alfajiri kwa muda mchache. Yani huo umeshamaliza na umeshapiga na mswaki. Katika Musnad Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tazalu ummati bikhairin ma ajjalu al-iftara wa akharu as-sahura, umati wangu watapata radhi za Mwenyezi Mungu, watapata baraka za Mwenyezi Mungu pale watakapokuwa wanafutari mapema muda unapofika na wanachelewesha kula daku. Kwa hiyo tukitoka salatu tarawih tukila pale, ile siyo daku, ile inaitwa asha, inaitwa asha. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, je, muda wa mwisho kula daku na adhana ya pili ni muda gani? Yani kuna muda gani mwisho wa kula daku? Tuwasikilize masahaba hawa wawili wanaelezea tukio lililokuwepo, mmoja katika masahaba ambaye mmoja alimuuliza mwenzake na huyu aliyeulizwa alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi ya 556, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema anna an-nabiyya, hakika mtume wa Allah, wa Zaid ibn Thabit, na huyu Zaidi mtoto wa Thabit, tasahara, walikula daku. Aliwaona wanakula daku mwezi wa Ramadhani. Falamma faragha min sahurihima, Mtume sallallahu alayhi wasallam na Zaid ibn Thabit walipomaliza kula daku yao, qama nabiyullah, alisimama mtume wa Allah, fasalla, akaswali. Baada ya kumaliza kula daku tu mtume akasimama akasali. Anas anawaona. Qulna li Anas, masahaba ndio wanasema tukamuuliza Anas kwa sababu yeye aliliona lile tukio, kam kana baina faraghihima min sahurihima wa dukhulihima fi salah, kulikuwa kuna muda gani kati ya kumaliza kwao daku na kuingia muda, yani kulikuwa kuna dakika ngapi, yani kuna muda gani? Anas akasema qadr ma yaqra'u ar-rajulu 50 aya, yani muda uliokuwepo tangu mtume na Zaid walipomaliza kula daku na mtume kusali, yani kipindi kile kilichokuwepo kati ya swala ya alfajiri ile na hapa ilikuwa ni kiasi cha kusoma aya 50. Aya 50, ndugu zangu, tunatofautiana. Kuna wengine tunasoma tunadokoa dokoa, bismillahir rahmanir rahim, alam tara, alam tara kaifa fa'ala. Mtu anarudia tena alam tara. Sasa huyu sura yenyewe ni fupi, lakini inaweza kumchukua mpaka dakika 20 mpaka kuimaliza yote. Lakini kuna mtu mwingine hii sura ni Dakika moja sifuri. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kwa ina maana tunatofautiana. Kwa hiyo kiasi cha kusoma aya 50. Aya 50 nimepata kujaribu mimi zaidi ya mara 4. Usomaji ule wa kawaida taratibu inanichukua dakika 10. Nikichelewa sana dakika 15. Kwa hiyo dakika 15, dakika 10. Lakini ili kuondoa wasiwasi kwa hali yetu, weka dakika 20. Uwe tayari umemaliza, umekunywa maji, umepiga mswaki vizuri na dawa umesafisha vizuri, kiasi ambacho unaweza ukasukutua vizuri kwa sababu upo ndani ya muda. Sawa, unaweza upo ndani ya muda na zimebakia dakika chache kwa ajili ya swala ya alfajiri. Kwa hiyo ni kiasi cha mtu kumaliza kusoma aya 50. Kwa hiyo unaweza ukazihesabu zile aya 50 dakika ngapi. Kwa hiyo kwa wale ambao unaweza ukaangalia hata baadaye ukachukua juzuu, kama wewe uwezo wako ni wa kusoma juzuu, tafuta zile sura zihesabu zipo ngapi? 50. Alafu anza pale sasa, unaangalia simu yako au unaangalia saa yako kwamba hapa ninaanza saa 10 jioni, saa 10 na dakika 5 au saa 11 kasorobo, unaanza bismillah, unaziangalia zile aya zipo ngapi mpaka utaziona mpaka zinafika 50. Zikifika 50 alafu umesoma dakika ngapi? Kwa hiyo ni kiasi cha kusoma. Kwa hiyo Anas akamwambia ni kiasi cha kusoma aya 50. Maana yake kwa hapa Dar es Salaam sasa hivi misikiti mingi wanaadhini saa 10 kamili alasiri, misikiti mingi, na panakimiwa saa 10:15. Na kwa majira ya hapa Dar es Salaam kwa sasa hivi Shaabani hii ya mwaka 1444, maana yake ni kwamba misikiti mingi alfajiri hivi sasa wanaadhini saa 11:15 na wanaswali yani iqama saa 11:30. Kwa ina maana kama ni hivyo, ina maana mtu anaweza akaendelea kula daku mpaka saa 11 kamili. Lakini mimi ninashauri amalize saa 10:55. Kama ni kushindilia, ashindilie kabisa. Inategemea na mwili. Maanake kuna miili mingine inahitaji msosi kweli kweli. Maanake mwili kama huu unapiga, unajazia, unajazia, ukiingia Kariakoo kwenye mishemishe unakuwa uko smart mpaka inafika saa 7 saa 8 uko fresh, bado kuna mpunga au kuna ugali upo ndani. Na maji, tusisahau kunywa maji, ni muhimu sana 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 kunywa maji sana mwezi wa Ramadhani, kwa sababu tunapoteza maji mchana wote. Sababu unapoongea mvuke unatoka ni maji yale, jasho linatoka ni maji yale, mate ni maji, unapokwenda haja ndogo ni maji. Kwa hiyo tunapoteza maji sehemu kubwa. Kwa hiyo tunywe maji. Waja'alna, Qur'ani inasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu anasema nimeweka katika maji anayokunywa mwanadamu na mnyama, kulla shay'in hayy, kila kinachohitajika kuweza kuweka uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo tunywe sana maji, tunywe sana maji. Na ndio maana madaktari wanatusisitiza sana sana sana, wanatuambia tunywe sana maji, na madaktari wamekuwa wakitushauri sawa, kwamba mtu ambaye anayekunywa maji sana, kuna baadhi ya homa homa, baadhi ya vijimaradhi vinamwepuka sana, kwa sababu maji tu, sababu maji yenyewe binafsi ni dawa. Kwa hiyo tujitahidi, sio mpaka unafika kwa daktari anakuuliza wewe kwa siku unakunywa maji mara ngapi? Sema daktari, mimi maji siyapendi sana sana. Atakupa vidonge vya kuondoa maumivu na anakwambia kunywa maji. Na ndio maana hata unapopelekwa hospitali, Mwenyezi Mungu atulinde, atupe afya njema. Kitu cha kwanza ukifika kule wanakupiga nini? Drip, maji. Kwa hiyo haya maji ndugu zangu ni maji muhimu sana, na maji yanatofautiana. Kuna maji mengine kuyanywa shughuli, kama ni dharura utakunywa. Kwa mfano maji ya msikitini kwetu hapa Masjidul Aqsa, haya maji ni mchuzi, mchuzi kabisa, si unajua Hivi haya maji unaweza ukayanywa? Inabidi ukaze moyo. Kama umedharurika hakuna maji na hauna hata jelo mfukoni, hata yale maji ya kandoro, si kuna maji ya kandoro mnayajua? Hata maji ya kandoro 200 huna, basi kunywa maji haya, yatafanya kazi ile ile ya maji. Sawa. Lakini kuna misikiti mingine ina maji baridi na matamu. Sawa. Na hapa ndio tunawasisitiza Waislamu wenye uwezo, wanamume wanawake, wachimbe visima katika misikiti. Wachimbe visima katika misikiti. Kila tone moja la maji anaandikiwa thawabu. Kila tone moja la maji. Hebu fikiria hapa, tangu alfajiri mpaka alasiri hii, na bado watu wanazidi, tumetawadha watu wangapi na kuna matone mangapi ya maji kwa huyu aliyechimba hicho kisima? Mwenyezi Mungu anampelekea salio kubwa sana. Mwenyewe hawezi kuona, lakini atakapokwenda akhera, lakini kama ameshakwenda akhera anaona na anamuomba Mwenyezi Mungu watu wamiminike tu kuendelea kuyatumia yale maji. Haya, sunna ya nne katika sunna za mtu aliyefunga, tarkul hujri minal kalami, ni kuacha maneno mabaya, maneno machafu, kashatmi, kama kutukana. Mtu aliyefunga ni haramu nje ya mwezi wa Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Kutukana baada ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani haifai. Walkadhib, kusema uongo ni haramu. Walghiba, kusengenya ni haramu. Wanamima au alqattat, kufitinisha ni haramu. Wasauni nafs anish shahawat, na kulinda nafsi yako kutokana na matamanio. Kanadhari ila nisa, kama kuangalia wanawake, sawa, ni haramu. Wasamaa alghina, kusikiliza nyimbo za miziki, bongo flavor, hip hop, kigoma cha Uruguay, kiduku, singeli, kigoma cha mtungo. Kuna ngoma ya mtungo inachezwa Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna mambo ya ajabu sana. Kuna ngoma zinachezwa Dar es Salaam, wanawake wanacheza wamevaa madera. Kuna ngoma zinachezwa Dar es Salaam, hata ibilisi analijua hili. Kuna ngoma zinachezwa Dar es Salaam, wanawake wamevaa madera na ndani wapo kichele, hawana nguo yoyote. Huku kwenye makalio yao wale wanawake wamemwaiwa maji, wanacheza na wanatunzwa pesa katikati ya makalio. Na kuulizeni watu wa Dar es Salaam, hii kweli si kweli? Anatunzwa na kila anavyochomekwa katikati ya mfereji ndivyo anavyoongeza spidi ya kuvinengua. Hatari. Huku kuna mtungo, huku kuna mipapai, huku kuna mitomboi. Tunafanyaje? Huku kuna mateja. Dunia imeharibika, tunafanyaje sisi? Ndugu zangu, tusimame imara. Hali ni mbaya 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 mbaya, hali ni mbaya. Mpaka nimepata habari kuna baadhi ya shule, nimepewa taarifa, maana mimi ni mwalimu sawa, nimepewa katika kuzungumza zungumza, sisi kama walimu tunakuwa tunajua hata wafanyabiashara, si mnakuwa mnajuana nyinyi, eh bwana, vipi huko mchele unasemaje, sio bwana, vipi sukari, yani mnakuwa mnajuana. Sasa na sisi walimu tunajuana. Kuna baadhi ya shule walimu wameamua kuchukua kazi ya ziada watoto wanapokwenda chooni. Kwa wale walimu ambao wanakuwa hawana vipindi darasani, anakuwa anasimama sehemu za karibu na chooni, hawaingii watoto wawili choo kimoja, wanakwenda hata kama watatu wanne, lakini kila mmoja aingie chooni kwake na atoke. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Waislamu wenzangu, kila mmoja asimame na kizazi chake, tupambane. Hawa wazungu sio watu wazuri. Wazungu wenyewe walishaoza, wazungu wenyewe kama wenyewe wameshaoza, yani nimefedhuli. Na hapa ndipo inapoonekana athari ya kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ni hatari. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yad'a qawla zur, man lam yad'a qawla zur, Mtu ambaye hatoacha kusema uongo wakati amefunga, wal amalu bihi, na akawa hakuacha kuufanyia uongo kazi wakati amefunga, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mungu hana, Allah hana radhi na funga yake huyu bana kuliko kuacha chakula chake na kinywaji chake. Yani bora angekula tu, sababu ni muongo, anasema uongo, amefunga anasema uongo, anasema uongo. Na hizi simu ndio hatari. Bwana uko wapi? Nipo hapa sasa hivi nakuja. Hapa mtaa wa Mafia, karibu na hospitali ya Aljuma. Siku hizi daladala wanasimama hapa Mafia na Sikukuu, wanakuwa wanasimama, na siku nyingine daladala wanaziba njia. Mtu anayetoka Mafia huku, anayetoka samani, anayetoka Sikukuu chini huku, sawa, anayetoka chini huku, kama ana gari wakati mwingine hawezi kupita kwa sababu kuna mtu kasimama katikati, na mtu anayetoka huku Sikukuu Kariakoo, ama anatoka Mafia huku Msimbazi, ama anatoka huku Lumumba, ama anatokea mtaa wa Chura, ama anatokea mtaa wa Bwimbwe, labda ana gari, anakuwa anapata tabu. Daladala wanakuwa hawafati nidhamu, kitu ambacho sio sahihi. Madereva wa daladala, na kuombeni, mnavurugu sana barabarani na kuna sihini. Mimi ninapanda daladala, wengine wananijua, waliokuwa wachache sana, lakini wengi wao 99% hawanijui. Napanda daladala, kuna vituko mle ndani vya ajabu, hatari. Sasa anasimama katikati ya barabara, yani hii ni kona, hii Sikukuu, Mafia inakatiza katikati, anasimama katikati ya barabara ya Sikukuu, mtaa wa Sikukuu. Ina maana mtu anayetoka huku chini hawezi, na anayetoka yeye anasimama, na siku nyingine anaipindisha gari namna hii, si ndio zao daladala? Alafu anasema konda anamwambia bwana, kuna mwanga huko. Yani mwenzake mwanga, yeye sio mwanga, yani wao wanaitana wanga. Sasa hii ni hatari, madereva wa daladala, ni dhambi, mnavunja sheria za barabarani, ni dhambi, sawa, ni dhambi. Sasa siku moja nipo pale saa 1:40, naangalia kwenye kiswaswadu changu, saa 1:40 usiku, niliswali magharibi pale Manyema, napanda daladala pale, na hata ukimwambia sogeza mbele atakutukana, wewe mwache tu kama jinsi ilivyo. Sawa, basi mtu mmoja anazungumza kwa simu. Kuna mtu nadhani kwa anamuuliza uko wapi, akaambia niko Mwembe Chai, tumefika Mwembe Chai nakuja. Nikaangalia hospitali ya Aljuma hii hapa, Kariakoo ile pale, msikiti wa Manyema ule pale, hii kweli hapa Mwembe Chai au mimi ndio nimelala? Sio Mwembe Chai. Sasa ni uongo. Hapa Shibamu mwaka juzi natoka Magomeni, nimepanda gari pale Kagera pale, Kagera Oilcom, nimepandia gari pale, nakuja nafika Shibamu hapa kwenye taa, gari zimesimama, mtu mzima kabisa, yani ni mtu mzima yuko kwenye miaka 60 na anapigiwa simu, anasema nipo njiani ninatokea Dodoma, na yuko Mapipa pale Shibamu Magomeni. Sasa hizi simu zinatuharibia somo, sawa sawa, ikiwa ni kiswaswadu au kitochi au ni hizi smartphone, zinatuharibia somo na zinavunja ndoa. Hizi zinavunja ndoa. Kwa hiyo tuwe makini na uongo. Uongo unaharibu saumu, uongo unavuruga saumu, unakosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sababu ya uongo. Jambo lingine katika moja ya sunna za saumu, al-ightisalu anil janaba qabla al-fajr. Kwa wale mliooa nisikilizeni, ni sunna kuoga josho kabla ya alfajiri. Jitahidi. Umeshapiga gym, umekwenda gym, Labda umepiga jimu, ulikuwa umechoka sana, viungo vyote vimelegea, ukapitiwa na usingizi na daku yenyewe inawezekana imekushinda, unashtuka, salatu khairu minan naum, salatu khairu minan naum. Oga, oga. La sivyo ni sunna iliyokuwa sunna, jitahidi uoge kabla ya alfajiri ili uwe free. Ina maana utakuwa hata makini kuweza kusafisha masikio yako vizuri, kwa sababu hata maji yakiingia unaweza ukayasafisha yakatoka, kwa sababu upo ndani ya muda wa kula daku. Sawa? Ina maana hata kama ni alfajiri, mtu ameamka na josho la alfajiri, kakutana kimwili yeye na mkewe, huyu anaweza hata akaoga wakati wa alfajiri anapojiandaa kwenda kusali. Katika Sahih Bukhari, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Mtume kana yusbihu junuba min jima'in ghaira ihtilam thumma yaghtasil wa yasum. Mtume wakati mwingine alikuwa anaamka alfajiri ndio anaoga na anasali na anaendelea na funga. Kwa maana ya kwamba inawezekana hukuweza kuoga, umepitiwa, basi amka. Hata baada ya kusikia ile adhana ya pili, ile ile adhana ya kwanza, amka, oga vizuri. Kishaoga josho lako kwa vigezo maalum. Mtu mmoja namuuliza, nilikutana naye mshikaji wangu mmoja tu hapa Kariakoo, nikamuuliza, hebu niambie unaogaje janaba? Akawa anacheka, sema si kama vile kuoga tu. Nikamwambia hebu niambie, kijana tu. Ambia we babu na umezidi bana, we mtata sana. Nikamwambia sawa, mimi mtata, niambie, si tuko wawili tu, niambie kwanza. Ambia kwanza unaanza kusukutua, ukishasukutua afu unanawa mikono, ukishanawa afu unaosha sehemu za siri, alafu baada ya hapo unaoga. Halafu ndio nishamaliza hivyo. Na hao ni vijana wengi wanaweza wakafika mamilioni hawajui kuoga josho, kuanzia kwa wanamume kwa wanawake. Sasa huu ni mtihani. Kwa hiyo jitahidi uoge josho la janaba. Unaoga vipi? Ni vizuri unastanji kwanza sehemu za siri, unaziosha kwa maji safi. Na kama upo chooni, katika vyoo vyetu hizi nyumba za kupanga, mimi naziita Premier League ya Tanzania, nyumba za kupanga hizi, au All Africa Games. Maana kuna wapangaji mle, unapanga na kuna wapangaji wenzako walevi cha pombe. Yeye akiingia mle anamwaga tu ukutani. Kwa hiyo unaweza ukaingia kule chooni unaoga, kumbe unaoga mkojo. Vyoo vya namna hii tunafanyaje? Ni vizuri ushauri, mwaga kwanza maji. Ukishamwaga maji, alafu chukua ndoo yako nyingine, alafu unaoga sasa. Sasa unafanyaje baada ya kustanji? Sawa, unaosha mikono yako, ni sunna katika sunna za kuoga josho la janaba. Sawa, hata nifasi au hedhi ni sunna, unatawadha, unaosha viganja vyako mara tatu, kisha unaweka maji kinywani, unasukutua mara tatu, kisha unapandisha maji una mara tatu, kisha unaosha uso wako mara tatu, yani uso hapa unapandisha maji mpaka hapa mwisho wa maoteo ya nywele, unateremsha mikono yako, ushateremsha mikono yako, vidole vyako gumba hivi vinapita nyuma ya masikio, na wakati kidole hivi shada vinakuwa vinafanya namna hii, unafanya namna hii. Huu ndio utawadhaji ambao unakuwa ni sahihi. Baada ukimaliza, unaosha mikono yako, unaosha mikono mpaka hapa, mpaka hapa, na sio hapa. Vijana wengi hivi sasa wana nguo za kubana, shati za kubana, sawa, wanakuwa kupandisha hawawezi. Ukitawadha mpaka hapa, udhu wako umebatilika, na hii sehemu utachomwa na moto, lazima uchomwe na moto. Kwa hiyo unatakiwa uweke mpaka hapa. Unaosha mara tatu, unakuja na hapa, sawa, unaosha mpaka hapa, mpaka hapa mara tatu. Kimaliza Unapaka kichwani mara tatu, au unaweza ukachukua maji ukapitia kichwani mara tatu, kisha ukarudisha, unaosha mguu wako mara tatu mpaka juu ya vifundo, sawa, mpaka juu ya vifundo mara tatu, na mguu wa kushoto vile vile mara tatu. Ukimaliza, hiyo ni sunna katika sunna za kuoga josho. Lakini ukioga hata bila kutawadha, josho lako ni sahihi. Sasa baada ya hapo unaoga vipi? Nadhani wataniangalia vizuri, sawa. Unaoga vipi sasa? Utakachokifanya sasa pale, wewe kama wewe, kama unatumia kopo, sawa, ama unatumia shower, kuna yale mabomba ya kumimina. Kama ni mabomba ya kumimina, simama chini ya lile bomba, fungulia lile bomba. Maji yanapokuwa yanaanza kumwagikia kichwani, pale pale ndio unaweka nia, nanuia kuoga josho la janaba. Si lazima Kiarabu. Wewe unadhani kama ni kunuia Kiarabu, ndugu zangu wa hawajui Kiarabu wanafanyaje? Watanuia vipi? Kwa hiyo nuia Kiswahili. Kama ni Mrangi, nuia Kirangi, sema kwa Kirangi, ama Mnyaturu, ama Matumbi, ama Msukuma, ama Mzungu, sawa. Unanuia kuoga josho la janaba. Kwa hiyo kama ni kwenye shower, maji yakishamwagika tu, kazi yako itakuwa ni kuyaeneza mwili mzima, kila sehemu ambayo unahakika maji yafike lazima. Na kuna wale ambao ni wanene, vibonge vibonge, inakuwa na kuna minyama minyama huko. Vile vile unahakikisha kwamba kumeingia maji, sehemu zote zipate maji lazima. Na hapa kichwani maji lazima yafike kwenye ngozi ya kichwa, lazima. Yasipofika kwenye ngozi ya kichwa, josho lako bado lipo kama kawaida, josho lipo kama kawaida. Sasa ukishamaliza kichwani, unakuja bega la kulia. Sasa kama ni kwenye bomba, utakuwa una hapa maji yanakumwagia. Utakapohakikisha kwamba mwili mzima tayari maji yameenea, basi. Lakini kwa wale wanawake ambao wana kucha za kubandika, kucha za kunguru, wanawake hivi sasa 90% wanatembea na josho la janaba, hedhi, nifasi, kwa sababu wanaoga ni kuondoa uchafu wa mwili tu. Na kuna wengine wana nywele wamebandika kwa super glue. Kuna dawa maalum za kubandika huko, wanazijua wenyewe. Yani almuhimu tu na yeye awe na nywele za Kiarabu, awe na nywele za Kiarabu. Akikaa kidogo tu anaweza kufanya basi, na anajiona naye kama Mwarabu. Mungu hajakupa nywele za Kiarabu, tosheka na nywele za mchaichai, majani ya muhina inatosha. Alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka fi ayi suratin ma shaa rakkabaka. Mungu ndiye ametaka uwe na nywele za maharage, uwe na nywele za karanga, majani ya karanga, uwe na nywele za maua saa sita, sawa, uwe na nywele za majani ya muhina. Tosheka na nywele hizo. Lakini kama unaoga kwa kutumia ndoo, hiyo ilikuwa kwenye shower. Kama unaoga kwa kutumia ndoo, chukua kopo. Baada ya kuwa umeshatawadha na umeshastanji sehemu za siri, chukua kopo, chota chota, afu unaanza kichwani. Ukisema nawaitu rafa aljanaba, sawa. Ukisema kwa Kiswahili nanuia kuoga janaba au kuondoa josho la janaba, sawa. Unamwaga kichwani. Ukishamwaga kichwani kopo la kwanza, yale maji unahakikisha unaeneza mwili mzima. Kwa hiyo kichwani utajimwaia kopo tatu, bega la kulia kopo tatu, bega la kushoto kopo tatu. Jumla kopo ngapi hizo? Kata ngapi? 9. Mmenielewa? Lakini baada ya hapo utakuwa umemaliza josho, ndio utakuja kwenye sabuni, na sabuni haiondoi josho. Sasa baada ya hapo, kama unaoga mtoni au baharini, unaoga mtoni au baharini, nimetoka kwenye bomba la kumimina, nimekuja kwenye ndoo. Sasa upo mtoni au baharini, baada ya kuwa umeshastanji ama umesafisha vizuri, kama ni baharini, unaleta nia, unatumbukia ndani ya maji mzima mzima, chwap, Ukitoka umemaliza, usitumbukie mara 9. 1, 2, 3, hapana. Ukishatumbukia tu chop, na ukitoka josho limekwisha, kwa sababu mwili wako wote tayari umefanya nini? Umepata maji. Sana ukitoka pale utakuwa na yale maji unaeneza mwili mzima, pamoja na kuwa umetumbukia ndani ya maji, lakini ni vizuri kuhakikisha kwamba maji mnayasogeza katika mwili. Kwa hiyo kama ni baharini au mtoni, lakini kwa baharini au mtoni uwe makini, usitumbukie namna hiyo, unaweza ukapiga kichwa ikaja ajali nyingine. Kwa hiyo kuwa makini, wewe ndio unajua kwamba mto wetu huu upo vipi na hapa pwani pako vipi. Jambo lingine, maji gani unayotakiwa kuyaogea? Josho la hedhi au janaba au nifasi, ama hata kutawadhia, ni maji gani? Maji ya josho yanatakiwa yawe na sifa tatu. Maji ya josho yanatakiwa yawe na sifa tatu. Sifa ya kwanza, yawe yapo katika ladha ya maji ya asili. Kwa mfano maji ya msikiti wa Makonde hapa, hii chumvi chumvi sio imeungwa, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoiumba ardhi hii. Kwa hiyo chumvi hii haiharibu maji haya, kwa hiyo ni maji safi na salama kwa tahara, labda kunywa tu. Kwa hiyo inatakiwa maji ya josho ya kujitaharishia yawe na ladha ya maji, yawe na harufu ya maji, yawe na rangi ya maji. Maji ya kujitaharishia yanatakiwa yawe na sifa ngapi? Tatu. Yawe na ladha ya maji, yawe na rangi ya maji, yawe na harufu ya maji. Chukua mfano juice. Juice ni maji, lakini hayafai, yameharibika sifa zote tatu: rangi, harufu na ladha. Juisi ya miwa, chai ni maji, mchuzi ni maji, lakini zimeshatoka katika nini? Zile sifa. Kwa hiyo usije ukachukua ndoo nzima ya juisi ya miwa ukaichuja alafu ukaoga, umeoga juisi, na hata ukitawadha udhu haupo. Tumeelewana vizuri? Lakini kwa mfano maji yetu haya ya chupa yanayotengenezwa na viwanda, haya maji ni safi salama kwa kunywa na kwa tahara zetu, hata kwa tahara za nguo. Maji yetu haya ya kununua madukani yako safi salama. Ni uwezo wako tu, unaweza ukaamua kufulia tu maji ya afya, kwamba bana, mimi nguo yangu haifulii isipokuwa na maji ya afya. Tena naambia tuheshimiane, maji ya afya ndio yanafulia nguo yangu bana, maji yangu mimi ni uhai tu ndio yanafulia. Sawa, kila mmoja ana uwezo wake. Sawa, waliosalia tutakwenda kufulia maji hayo ni ya timbwa, tutafulia maji ya timbwa, lakini kwamba haya ndio maji. Kwa hiyo tumesema maji ya kujitaharishia ambayo tunafaa kutawadhia na tunaweza tukaogea josho, na anaondoa josho na ana sifa kuondoa josho na ana sifa kujitaharishia, ni maji ambayo yanatakiwa yawe na sifa ngapi? Tatu: rangi ya maji, harufu ya maji, ladha ya maji. Juice haimo, sababu imebadilika sifa zote. Uji ni maji lakini haumo. Sawa. Kwa hiyo haya ndio yanaitwa maji ya kujitaharishia ambayo yanatakiwa yabakie katika sifa tatu. Mtu anaweza akasema haya maji ya msikiti wa nini, mimi siwezi kutawadha haya, siwezi kutawadha haya, haya maji yashaharibika. Hapana, mkiona mnamwelekeza hakueleweni, mwacheni. Lakini haya maji ya chumvi haya ndivyo Mungu alivyoyaumba, kwa sababu hata viumbe hawa ambao walioko duniani Mwenyezi Mungu na amewaumba kwa tofauti tofauti. Hapa hapa unakuta kuna maji ya chumvi, unakwenda msikiti wa Shadhili utakuta kuna tofauti kidogo. Nenda msikiti wa Manyema, maji matamu. Sawa. Ukienda msikiti pale kwa Sheikh Sadiq utakuta tofauti. Ukienda Mtoro, sawa. Ukienda Kipata, si ukienda mtaa wa Lindi, ukienda Idrisa, si ukienda wapi Ibadhi, ukienda Sunni, ukienda Kitumbini, sawa, unakuta kuna, ukienda kule msikiti kule mjini kabisa Posta wanaita Ngazija, unakuta kuna maji tofauti tofauti. Sawa. Kwa hiyo haya maji Mwenyezi Mungu ameyaumba kwa tofauti.
Kama vile vile tulivyoumbwa sisi. Mungu ndiye anayejua kwa nini maji haya ni chumvi na kwa nini maji ya hapa msikiti huu wa Manyema sio chumvi. Allah ndiye anayejua, anaumba atakavyo na anafanya atakavyo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya. Sunna nyingine katika sunna ni sunna mtu anapofutari, pale unapofutari ama umemaliza kufutari, uombe dua hii: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama'u dhahaba adh-dhama'u wabtalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ni sunna kuomba dua hii. Kama huijui basi hii ni sunna tuihifadhi. Jamani, mbona majina ya wachezaji tumeyahifadhi? Wakina nani, wakina nani, wakina nani? Hii dua unatakiwa baada ya kufutari chochote, sio lazima urudi upige futari. Hata baada ya kula tende na maji unaomba dua hii: Allahumma laka sumtu, Allah nimefunga kwa ajili yako, wa ala rizqika aftartu, na nimefutari riziki yako ulionipa, dhahaba dhamau, kiu imeondoka, wabtalatil uruqu, na mishipa hivi sasa imekaza, imekuwa na nguvu, wa thabata al-ajru insha Allah, na malipo tayari yametimia. Kwa hiyo hiyo ni dua, ni sunna kuomba hiyo. Sunna nyingine, an yufattira as-saimin, ni sunna kuwafuturisha watu waliofunga. Watu waliofunga unatakiwa wafuturishe ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha sisi Waislamu. Sawa. Kwa hiyo tuwafuturishe watu waliofunga. Huwezi kumlisha na kufuturisha kulikokuwa bora sio kumwita kwako kila siku. Huyu mtu ana familia, chukua mtu kama huyu. Sawa. Mwezi mzima unamwita aje kufutari kwako? Si ana mke na watoto? Hapana. Unataka kumfuturisha kilo 5 ngano, kilo 5 sembe, kilo 5 sijui nini, tambi, mafuta angalau lita 1 au lita 2, chumvi, sukari, sawa, tende, sijui tambi, naambia bana, na maharage hii hapa. Kwa hiyo unakuwa tayari, manake familia inafurahi mwezi mzima, wana kitu ambacho familia hawajazoea vile vyakula, lakini mwezi mzima sasa huyo huyo huyu kapewa na huyu huyu, kwa hiyo anajikuta wakati mwingine mpaka Ramadhani inakwisha ana chakula cha miezi miwili ndani, au sio? Mtu ana chakula cha miezi miwili ndani, na mtu hawezi kusema alhamdulillah tayari bana nishapewa. Hakuna, pokea tu, chukua. Na kuna watu mwezi wa Ramadhani wanaamua kutoa sadaka, na kuna wengine wanamwambia Mungu lazima niende peponi. Anatoa vyakula na anakupiga na bahasha. Ha? Utacheka ucheke hapo, lazima utabasamu. Sawa, unapewa vyakula, baada ya kupewa vyakula afu unapewa na nini bana, bahasha yetu hii. Haraka haraka unamkuta mtu sawa, akikaa pembeni kidogo, bahasha. Na siku nyingine bahasha nyingine utadhani kumewekwa miogo mle ndani, bonge la miogo, kama kuna miogo mitatu hivi imejaa namna hii. Sawa, unaweza kuwa unatembea kila wakati unajifanya hivi. Allahu akbar, Allahumma salli wa sallim. Unaweza ukaenda chooni, maana kuna bahasha nyingine zinavuruga. Unaweza ukaenda chooni ukawa inaangalia ile bahasha unasema ah, takbir, Allahumma salli wa sallim alayhi. Chooni hapo bahasha inavuruga. Fahamu mchezo? Wewe unasemaje? Bahasha inavuruga haivurugi? Alafu bahasha yenyewe inakuwa ngumu, unakuwa umeshika hii mic hivi. Sawa. Kwa hiyo tuwafuturishe watu, lakini niseme wazi wazi, mimi sio imam, si muadhin. Sawa. Na kuombeni, wakumbukeni maimamu wenu, maimamu na manaibu wao, wakumbukeni maimamu wenu, wakumbukeni waadhini wenu wa misikitini, wakumbukeni wafanya usafi wenu wa misikitini, wapeni futari kwa wingi.
Sawa, wapeni futari, watafuteni. Kuna wafanyakazi wa misikitini, wanamume na wanawake, watafuteni hawa watu wafutari vizuri, kiasi ambacho anaona mwezi wa Ramadhani anaomba uendelee. Anasema mimi ikifika Ramadhani sijazoea namna hii. Mwenyezi Mungu ongeza Ramadhani nyingine. Ramadhani ni mbili tu, ni moja tu, haiwezekani. Unaona? Kwa hiyo hawa watu, walimu wenu wa madrasa, wakumbukeni walimu wa madrasa wanaishi maisha mabaya mno. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama, Allah atupe afya njema, atufungulie mambo yetu, atunyoshee mambo yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Kesho inshallah tutaendelea katika darasa letu tena.